Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wakristo wengi badala wanajali zaidi maslahi kuliko utu. Wanaangalia maslahi gani atapata kuliko kuonyesha utu, kuliko kuonyesha moyo wa huruma. Mioyo ya watu leo imeshikwa na pesa, imeshikwa na mali, kwamba huyu nikimsaidia kesho atanisaidia, huyu maskini atanisaidia nini? Nikienda kumuona tajiri kesho nikiumwa ataniletea msaada, huyu atanisaidia nini? Mioyo ya watu imeshikamanishwa na pesa, sio utu tena. Watu wako tayari kuvunja sheria kwa ajili ya pesa. Watu wako tayari kumwacha Mungu kwa ajili ya pesa. Shetani amecorrupt mioyo. Huko mfano wa padri mmoja alikuwa na mshirika wake, na huyo mshirika wake alikuwa ni mzungu. Unajua wazungu wanapenda wanyama. Siku moja mbwa wa yule mzungu akafa. Sasa mzungu kwa sababu alikuwa anamthamini sana yule mbwa, akaenda kwa mchungaji, kwa huyo padri, akamwambia, bwana, mbwa wangu amekufa na ninampenda sana, nilikuwa naomba upige kengele, uite watu, umfanyie ibada ya mazishi. Yule padri aliposikia hivyo akatema mate chini, akasema, wewe una adabu, unataka tuzike mbwa, tufanye ibada ya mbwa kanisani? Usilete mambo ya uzungu uzungu hapa. Mbwa ana thamani gani mbele za Mungu? Nataka tuite watu tufanye ibada ya mbwa. Akamkemea sana. Yule mzungu akaomba samani. Sema, samani, mimi nilikuwa nimefikiria tu kwamba kwa sababu nilikuwa nimempenda huyu mbwa na ningetamani pia azikwe katika heshima zile zile za upendo wangu, na ndio maana alipokufa niliweka nadhiri yangu kwa Mungu kwamba nimetenga hiki kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya mchungaji ambaye ataongoza ibada ya kumzika mbwa wangu. Ile mchungaji aliposikia milioni 5 imetengwa akasema, umesema? Hebu rudia tena. Akamwambia, nimetenga milioni 5 kwa mchungaji atakayeongoza ibada ya mazishi ya mbwa wangu. Yule mchungaji akasema, aha, sasa mbona ukuwa umesema toka mwanzo kwamba mbwa mwenyewe alikuwa Mkristo? Akamwambia, hiyo hela iko wapi? Sema iko kwenye begi. Akasema lete. Akachukua ile hela, akasema mbwa yuko wapi? Mlete. Hawa wote ni viumbe vya Mungu. Sisi ni viumbe vya Mungu, mbwa ni viumbe vya Mungu, ng'ombe ni viumbe vya Mungu, wote tumeumbwa na Mungu. Leta hapa tuendeshe mazishi. Fedha. Hadhi. Fedha inaharibu utu, inaondoa utu. Mtu yuko tayari kuondoa utu kwa ajili ya fedha. Mtu yuko tayari kupindisha sheria kwa ajili ya fedha. Na kundi la tatu na la mwisho ni Wakristo wenye sifa ya Msamaria. Wakristo wenye sifa za Msamaria. Huyu alimuona yule mtu kama anayehitaji kupendwa, ingawa alikuwa sio wa kabila lake. Alipomkuta amepigwa na pamoja na kwamba sio wa kabila lake, akasema, mimi sio Myahudi, aliyepigwa ni Myahudi, na Wasamaria na Wayahudi walikuwa ni maadui. Ilitakiwa ukimkuta Msamaria akimkuta Myahudi aseme afadhali life. Lakini wale makuhani na Walawi walikuwa ni Wayahudi mwenzao, na yule aliyepigwa walimpita.
Lakini Msamaria ambaye sio kabila lake aliamua kumsaidia. Akamwosha jeraha zake, akampakia katika punda wake, akampeleka kutibiwa. Wakristo tunapaswa kuhudumiana, kuwahudumia watu hata wale wa hali za chini, bila kujali umaskini wao, bila kujali hadhi zao, kwamba hawajasoma, hawana uwezo, hawana hela, hawana nini. Kama Wakristo lazima tuonyeshe upendo kwa watu. Na sio Wakristo tu, hata ukimkuta Muislamu amepatwa na tatizo, usiseme mimi ni Mkristo, huyu ni Muislamu, siwezi kumsaidia, asubiri Waislamu wenzake. Lazima uonyeshe upendo. Warumi sura ya 2 mstari wa 5 inasema, iweni na nia ile ile kama iliyokuwemo ndani ya Kristo. Tupendane sisi kwa sisi, tuwapende na wengine pia, ili waweze kumuona Yesu aliyoko ndani mwetu. Watamani kumfuata huyu Yesu kwa kuona upendo tunaouonyesha. Nahitimisha ujumbe wa leo kwa kusema ya kwamba tumeitwa kupendana, tumeitwa kuhudumiana bila kujali hadhi zetu, bila kujali nyadhifa zetu. Mungu anataka tupendane. Ukikuta mtu ana tatizo hapa kanisani au hata nje ya kanisa, na Mungu amekupa nafasi ya kumsaidia huyo mtu, usipoteze nafasi hiyo, kwa sababu kuna siku utaacha alama katika maisha ya huyo mtu kwa kumtendea mema. Atakukumbuka daima, atakukumbuka siku zote kwa kitendo kimoja tu ulichokifanya, hakitasahaulika. Tenda mema, watendee watu mema. Namalizia kwa mfano huu. Zamani nilikuwa nasoma mimi shule ya sekondari, nilisoma Mbeya Meta. Siku ya mtihani wa form 4 sikuwa nimemaliza ada, wazazi wangu walikuwa hawajanitumia ada. Kwa hiyo alikuja mwalimu second master kunitoa kwenye mtihani wa pili, kunifukuza, na akasema hakuna elimu ya bure. Kwa hiyo nikiwa naona sasa ndio mwisho wa future yangu, kama ufanye form 4 miaka yote minne ndio inaishia hapa na sijafanya mtihani, nikawa naondoka huku na tokwa na machozi kwa mbali. Nilipokuwa natoka, akaja binti ambaye ni classmate wangu, akanikimbilia akaniuliza, Mitimingi vipi, mbona unatolewa kwenye mtihani? Na ilikuwa 50,000 tu, ilikuwa sijalipa, lakini wakati ilikuwa ni nyingi sana. Nikasema nadaiwa 50,000. Sasa ndio unaondoka mtu anasema, mwalimu amesema nisikanyage tena hapa kama sikuilipa ile hela. Akaniambia sasa mimi baba kuna hela amenituma za ujenzi, napeleka mahali, nataka nichukue hiyo hela nikupe ukalipe ada ufanye mtihani, alafu wakati unafanya mtihani unanitafutia hiyo hela, mimi nitakuwa namzungusha baba, namwambia niko kwenye mitihani sijapata nafasi ya kwenda, alafu wewe utakuja kunilipa nilipe ile hela. Kwa hiyo akarudi darasani, akaenda akatoa ile 50,000 akanipa. Nikaenda nikalipa, nikapeleka risiti kule kwa second master, akanasa kibao, kumbe hela unayo, unataka kusoma bure bure tu. Nikarudi darasani nikaendelea na mtihani, wiki mbili za mtihani tukamaliza. Lakini mimi nilikuwa sio mtu ambaye, mimi nilikuwa natoka Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa sina uwezo wa kuilipa ile 50,000. Na yule anatakiwa anadaiwa alipe kule kwenye ujenzi. Sijui walipambanaje huko. Lakini mimi Nikamwambia naomba naenda Dar es Salaam kuitafuta, alafu nitaileta. Akanielekeza mahali alikuwa anakaa kwa shangazi yake pale pale Mbeya. Kwa hiyo nilienda Dar es Salaam nikafanya kazi, nikafanya vibarua, nikaipata ile hela. Nikasema nitaenda nayo. Kwa hiyo nilipanda basi nikaja Mbeya kuilipa ile fedha. Nilipofika Mbeya nikaambia, huyu alikuwa anakaa tu akisoma. Kwao ni Kyela ndo anakokaa. Kyela kaulizie mahali fulani. Nikaenda mpaka kule Kyela. Na nilikuwa tunaenda nilikuwa na ajenda tatu. Ya kwanza ninayo mkononi hela ile 50,000 ya kulipa lile deni. Ya pili nilikuwa nimebeba shukrani, pesa nyingine, nikasema kama amenifanyia hivi simpi 50 tu, nitamuongezea na nyingine ya shukrani. La tatu nikasema jamani, mtu aliyekufanyia mambo kama haya, kama ni kuoa unatafuta mtu gani mwingine? Nikasema kama ni kuoa hivi unataka uoe mwanamke wa aina gani tena kuliko mwanamke mwenye huruma kama huyu? Kwa hiyo nilikuwa naenda na ajenda tatu ya kulipa deni, shukrani na kuchumbia. Nikafika Kyela nikaambiwa, huu nani, ukoo gani huu? Huu ni Ipinda. Sio hapa, ni Ipinda. Nikaenda kule Ipinda. Hapakuwa mbali. Nikaenda tena. Fika Ipinda nikamtafuta, wakasema huyu amehamia siku hizi huku sijui Kitete, sijui Utete, sijui nini, Ruangwa huko Kitete. Nikaenda huko nikamtafuta, sikumuona. Nikaulizia kila mahali, kila nakaulizia naambiwa alikuwaga hapa zamani, siku hizi sijui alihamia wapi. Sikuwahi kumuona mpaka leo hivi ninavyozungumza. Nilirudi na 50 zangu na shukrani yangu na posa yangu, lakini aliacha alama kwenye moyo wangu. Anaitwa Angela. Sijawahi kumuona tena maisha yangu yote mpaka leo, ila sijasahau alichonitendea. Unapopata nafasi ya kumsaidia mtu, msaidie, kwa sababu katika kufanya hivyo unaacha alama katika maisha yako.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.